Kwa mwaka huu tumeweza baadhi ya viongozi kwenda kuhudhuria kikao cha Bunge tarehe 23 mwezi wa 5 24 wakati wa kusoma bajeti yetu ya wizara kwa mwaliko wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Pia shirikisho limeandaa mradi ambao utashirikisha vyama vyote 9 katika zoezi la urasimishaji wadau Tanzania nzima, na tayari andiko limeandikwa na sasa linategemewa kupelekwa kwa ajili ya ufadhili wa kuomba fedha. Kuna kitengo cha mapato. Mpaka sasa tunapozungumza kuhusu shirikisho, mpaka siku ya jana hatukuwa na vyanzo vya mapato vya moja kwa moja kutoka labda kwenye ufadhili au kwenye mdau wowote. Kwa hiyo mambo yote niliyotaja hayo yamekuwa yakitekelezwa na uongozi, aidha kwa kuazima hela kwenda shirikisho au kufanyaje, lakini kuhakikisha mambo yanaenda. Na hii imetokana kwa sababu moja ya msingi. Kuna hizi kanuni na taratibu na miongozo ya fedha ambayo iko kwenye maandalizi. Tulichelea kuanza kutafuta miradi mikubwa iingize fedha wakati sisi wenyewe hatujazipanga utaratibu wa kumanage zile fedha. Matokeo yake tunaweza tukatengenezeana short. Kwa hiyo tukasema kwanza tusubiri, miradi imeandikwa, zimetumika gharama kuandika miradi, lakini tunasubiri kanuni za fedha za shirikisho zitoke, zipitishwe na management, akaunti zihuishwe, kisha baada ya hapo ndo tutaanza kufuatilia miradi ili fedha ziingie kwenye shirikisho zikiwa salama. Na wakati huo sasa kwenye ile secretariat tulisema kuna watu wa fedha pale na mipango na uchumi wanasubiri hizo kanuni ili waweze kutekeleza majukumu yao. Ndio maana unaona watu wengi hawashiriki. Lakini katika hii taarifa ambayo baadaye nitashare na wajumbe kwa njia ya mtandao huko, kuna matumizi yamefanyika kama nilivyosema. Kuna gharama za vikao vya management hivyo 16 ni kama 240,000. Hizi ni gharama za vinywaji tuseme wakati wa vikao. Kuna hayo maonyesho tulishiriki ya BRELA ambapo kulikuwa na mapambo, tulitengeneza t-shirt kwa ajili ya management na nini, tulikuwa tuna rebrand shirikisho, mabango, kulikuwa na cost kama 340,000. Kuna uandishi wa miradi yenyewe kwa cost kama 700,000, kwa sababu tuna kanuni, tuna miradi kama mitatu hapo ndani. Kuna ndugu yetu nilimtambulisha Bwana Kalage anasimamia, sio tunaanzisha, imeshaanzishwa tovuti ya shirikisho www.taf.tz, iko kwenye hatua ya mwisho. Nadhani itakuwa vizuri wiki hii hii inayoanza Jumatatu itakuwa imekamilika. Na nitumie nafasi hii pia kuambia ndugu wajumbe, tunasubiri pia hizo details kutoka kwenye vyama, kwa sababu tovuti hii itakuwa na details za shirikisho, lakini kila chama kitakuwa na ukurasa wake mmoja kueleza shughuli zake, uongozi na mawasiliano ya kila chama. Kwa hiyo iko hapa. Nimewaambia tumeenda hivi kwenye hivi vyombo vya habari na nini. Kuna safari tuliyokwenda Dodoma, wengi kwa mnajua safari ya Dodoma, tuliambiwa watu wa baadhi ya mambo wajitegemee. Kwa hiyo shirikisho lilifacilitate. Nitawatumia hiyo taarifa. Kuna cost ambazo ziliingiwa kwenye shirikisho kama milioni 2,740,000 mpaka sasa. Ndugu wajumbe, hayo ni machache kati ya mengi, na tunategemea mpaka wakati huu shirikisho lilipo limesharudisha imani kwa wadau na taasisi za serikali. Hivyo ni wajibu wetu sisi wote tulioko ndani ya chumba hichi, hasa wajumbe wa mkutano mkuu, kulipambania na kuendelea tulipoishia. Baada ya kusema haya, niseme asanteni sana kwa kusikiliza hii taarifa. Nirudi kwako mwenyekiti.
Asante katibu kiongozi wa shirikisho kwa taarifa nzuri iliyokuwa na maelekezo yote ambayo wajumbe wetu wote wataipokea ili kuwa na details za kutosha wakati wanajibu maswali yoyote. Utaratibu ulivyo ni kwamba tunatakiwa tuipokee taarifa kabla ya kwenda ajenda inayofuata. Kwa hiyo utaratibu wa kikao cha mkutano mkuu ni kuuliza tu, wajumbe, tumeipokea taarifa hii?
Ndiyo au hapana. Ikiwa hapana, tuna sababu, tunaanza kufanua. Ikiwa ndiyo, tunaachana na hiyo habari, tunaenda kwenye habari hii nyingine, kwa sababu ni taarifa ya kwenu. Maana yake lazima tuipokee, zeni baadaye. Utaratibu wa kawaida ni kwamba kama kuna kitu tunakielezea, kama hakuna cha maelezo tunapokea, tunaingia kwenye ajenda inayofuata kama tulivyokuwa kikao chetu kilivyokubalika. Je, kuna swali kwenye eneo hilo? Tumepokea taarifa. Asanteni sana kupokea taarifa, makofi mengi kwenu. Baada ya hayo, tunakwenda kwa ajenda inayofuata kwa ajili ya kanuni tulizonazo hizo. Maana yake utaratibu utakuwa kama ifuatavyo. Tunazo sisi huko na huku zipo meza kuu. Nitaomba kwenu, kipi kitakuwa kizuri kwenye kuzipitisha? Je, zisomwe mwanzo mpaka mwisho? Je, isomwe kipengele na kipengele? Je, tumeshazisoma tayari, tuna marekebisho? Njia zitakuwa ziko tatu, kati ya moja tutakayochagua ndio itakayotuongoza kwenye kikao chetu. Kwa hiyo sasa ajenda iliyoingia iliyokuwepo hapo baada ya kupokea taarifa ya maendeleo ya shirikisho ni kujadili na kupitisha kanuni za uchaguzi. Kwa hiyo nitaomba kati ya matatu nitakalolitaja ndio tutakaloifuata kwa pamoja. Je, zisomwe mwanzo mpaka mwisho alafu tupitie, au tuseme kipengele kimoja baada ya kingine alafu tuzisemee humo humo, au tutoe mapendekezo tuliyoyasoma bila kuwapitisha kipengele, kwa sababu kila mmoja anayo. Karibu Dino. Dino,
Okay, asante. Mimi maoni yangu naomba isomwe kama tunavyofanya siku zote, isomwe. Alafu kwa sababu tuna notebook, mwenye chochote ambacho anaona kitakuwa kina mwenye chochote ambaye atakuwa kuna swali au kuna wazo au kuna ushauri, kuna kitu chochote ata note down, then mwisho tukifika atarudi kwenye ile ibara atasema hapo, bwana, mimi kuna moja mbili tatu, tunaendelea nayo. Mimi ushauri wangu lakini.
wazo limetoka kwamba mmoja anasema tusome alafu mwisho tuje tunoti alafu turudie kama kuna kitu. Asumani,
Mimi kwa mawazo yangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni heri tungeenda kipande kwa kipande. Nafikiri tukifika mpaka mwisho tutakuwa tushamaliza, kuliko mtu asome peji zote hizi afu tena turudi mwanzo tuanze kusema kipengele fulani, kwa sababu kila mtu atanoti kipengele chake. Mwingine utakayemsimamisha aseme anaweza akakisema cha mbele, mwingine ambaye alikuwa ametakiwa aseme cha kwanza itakuwa tena tunarudi vice versa. Kwa hiyo mimi nafikiri tusome kipengele kwa kipengele ili tuweze kumaliza kwa haraka.
asante. Makubi, huo ni mkono wa mwisho kwako. Nimeona umeonyesha mkono. Unashauri?
Niunge mkono hoja ya Asmani kwamba tufanye kwa peji husika, ataona kuna changamoto na noti hapo, tunajaribu tunatoka tunahamia peji nyingine.
Haya, ninachoomba kwa maana ya kwamba tayari tumeshaunga mkono hoja ya kwamba tupitishe kwa kipengele alafu zeni, na uzuri wake wale wanasema hivyo wajumbe wa management, kwa hiyo wenyewe wanaijua vizuri, kwa hiyo hata hilo halisumbui sana. Nadhani wajumbe sasa tunaanza kurudia mfumo huo, namrudishia katibu kiongozi anaanza. Umeelewa vizuri hapa? Mmoja akiona kuna kitu sehemu tunastopisha hapo na kuuliza, tunapita. Tukimaliza tunaondoka. Sawa jamani? Nikurudishie katibu kiongozi kwa ajili ya kutupitisha kwenye kanuni za uchaguzi.
Asante mwenyekiti. Ndugu wajumbe, kuna haja ya kusoma utangulizi hapa? Na kwa sababu kila mtu anayo hii nakala, ili tuende pamoja, kila mtu anayo nakala. Kwa hiyo nitaruka kipengele cha utangulizi, nitaenda kwenye ibara huku. Sehemu ya kwanza, kamati huru ya uchaguzi. Kwa hiyo nitakuwa nasoma, lakini kama kuna shida mtu atanyoosha mkono ili tusimame tumsikilize. Si ndio tumekubaliana mwenyekiti? Kamati huru ya uchaguzi ni ibara ya kwanza eh?
Kutakuwa na kamati huru ya uchaguzi itaundwa kwa mujibu wa ibara ya 68 ya Katiba ya Shirikisho la Filamu toleo la mwaka 23. A, shirikisho linaendeshwa kidemokrasia, hivyo kila baada ya muda shirikisho linaendeshwa kwa kidemokrasia, hivyo kila baada ya muda wa miaka 3 utafanyika uchaguzi ulio huru na haki wa shirikisho na vyama vyake ili kuweza kubadili uongozi katika kuhakikisha tunakuwa na utawala bora kulingana na maamuzi ya wajumbe wa mkutano mkuu. B. Kila kipindi cha uchaguzi mkuu, mkutano mkuu unapaswa kuunda kamati huru ya uchaguzi itakayokuwa na jukumu la kuandaa na kusimamia uchaguzi ili hali ukiwa huru na haki. C. Katika mchakato wa uundwaji wa kamati huru ya uchaguzi, kwa kuepuka watu kufanya mambo kwa utashi wao zaidi kuliko faida ya jumla ya tasnia, management kwa niaba ya mkutano mkuu inapaswa kusimamia uundwaji wa kamati huru ya uchaguzi iliyo bora ili iweze kufanya kazi yake kwa weledi mkubwa utakaopelekea uchaguzi ufanyike kwa ufanisi. D. Management itaandaa mwongozo wa uundwaji wa kamati huru ya uchaguzi. Naondoka ukurasa, haina swali. Naam. Maiki babu pale.
Wapi?
Kwa jina naitwa Abdulaziz Babu. Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba ufafanuzi wa kipengele B. Hii ilituletea shida sana, uundwaji wa hii kamati. Kamati ya usimamizi wa uchaguzi inaundwa na mkutano mkuu ule ambao unakwenda kuchagua rais, au kama ilivyokuwa nyuma tunaendelea nao, nasema huyu kamati iliyochaguliwa kipindi kilichopita ndio inaenda kusimamia. Ilileta mkanganyiko. Naomba ufafanuzi hapo kwenye kipengele hiki cha D.
Hebu lirudie hilo swali vizuri, lirudie vizuri.
Kamati ya uchaguzi inaundwa kutoka kwa wajumbe wa mkutano mkuu, si ndivyo? Hapo nimeelewa. Lakini kulikuwa na shida, kulikuwa na kamati iliendelea kutoka mkutano mkuu uliopita ikaja kusimamia uchaguzi wa rais wa mkutano uliofuata. Sasa hapa tunataka kujua kamati hii itakayoteuliwa inateuliwa kabla ya uchaguzi wa rais, ama kamati itakayoteuliwa wakati huu ndio itakwenda kusimamia uchaguzi wa rais ujao?
Sawa. Sasa ufafanuzi uko hivi. Kwanza, kamati ya uchaguzi haiundwi na mkutano mkuu. Mkutano mkuu unateua mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi. Kamati ya uchaguzi wajumbe wake wanapatikana baada ya kukaa mwenyekiti wa uchaguzi na katibu wa kamati ya uchaguzi, wanapendekeza majina ambayo yanapewa baraka na management ya shirikisho. Hilo la kwanza. La pili, kamati ya uchaguzi kwa mujibu wa katiba inakaa kwa miaka 3. Si unaelewa bwana babu? Kwa mujibu wa katiba yetu ambayo inatuongoza ya 2023, kamati ya uchaguzi inakaa kipindi cha uchaguzi, yani miaka yote 3. Nadhani imejitosheleza. Sawa. Naenda ukurasa unaofuata. Swali lingine. Haya. Sawa, sawa.
Umesema kamati ya uchaguzi haiundwi na mkutano mkuu. Kila kipindi cha uchaguzi mkuu, mkutano mkuu unapaswa kuunda kamati huru ya uchaguzi. Naomba ufafanuzi kama sio kamati kuu, maanake tuweke Kiswahili kitakachoeleweka kisije kikaleta mkanganyiko mbele.
Au sawa, sawa, nimekuelewa babu.
Soma ndio
Tuifanyie marekebisho. Itakuwa ni typing error imefanyika. Ni jambo zuri umeliraise na ndio maana kikao hichi. Sawa eh? Watu wanaonoti na mimi nainoti hapa, sio kamati, ni kuteua mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi.
Kama alivyosema katibu, na swali lilikuwa la msingi kabisa, na babu anahitaji kupata ufafanuzi na majibu ya swali la kwanza, hela zipo, lakini mkutano mkuu maanake kazi yake si kuchagua, anapitisha mapendekezo ya mwenyekiti baada ya kupitishwa na management.
Kwa hiyo pale kwenye management sasa ndio kunafanya. Kwa hiyo hilo ulilosema wewe sasa hizi kuhusiana na habari ya kuunda, hilo liko sawa, ila lifanyiwe marekebisho ili kuliweka vizuri. Na ndio maana tumekubaliana kwamba katika mazingira ya kawaida mkutano mkuu unapokea haya maelekezo, wakipitisha tunapitisha kilichokuwa chetu wote pamoja. Kwa hiyo ukiona ila yoyote hakikisha usitoke kwa kusema nimeonekana nimesema. Bora useme alafu tutoe na nini solution. Hapa hakuna mwenye cha kwake. Huu mkutano mkuu ndio wenye cha kwako. Kwa hiyo ni vizuri tukishakubaliana hapo tutatoa mapendekezo. Sawa eh?
Asante babu kwa kutukumbusha hapo. Naenda ukurasa unaofuata, sehemu ya pili, majukumu ya kamati huru ya uchaguzi. Majukumu. Kamati huru ya uchaguzi itakuwa na majukumu yafuatayo: A. Kutayarisha kanuni au kufanya marekebisho na kuziwasilisha katika management ya shirikisho la filamu kabla ya kwenda kujadiliwa na kuidhinisha mkutano mkuu. Roman 1 pale, kuboresha kanuni za uchaguzi ndani ya miezi 3 baada ya kuundwa kamati na miezi 6 kabla ya uchaguzi mkuu wa shirikisho. B. Kuandaa mchakato wa kusimamia uchaguzi wa shirikisho kwa kufuata hatua zifuatazo. Roman 1, kuandaa fomu za wagombea. 2, kutangaza muda wa kuchukua na kurudisha fomu. 3, kupokea fomu kutoka kwa wagombea na kusainiwa na katibu wa kamati. 4, kupitia fomu za watiania, kuwahoji na kukagua viambatisho. 5, kutangaza wagombea na muda wa kampeni. 6, kutangaza muda wa mapingamizi juu ya watiania, kuyapitia na kutoa maamuzi. C. Kufanya kuwa mwangalizi wa chaguzi za vyama wanachama wa shirikisho la filamu Tanzania. Roman 1, baada ya mchakato wa watiania ndani ya kamati za uchaguzi za vyama kukamilika, kamati huru ya uchaguzi wa shirikisho itakuwa mwangalizi mkuu siku ya uchaguzi wa chama husika. Roman 2, kuwa mamlaka ya rufaa kwa wagombea wa vyama. D. Kushirikiana na management ya shirikisho kuitisha mkutano mkuu wa uchaguzi. Roman 1, kupokea taarifa rasmi ya kuwepo kwa uchaguzi kutoka management. Roman 2, kutoa taarifa ya kukamilika mchakato wa wagombea kwa management ya shirikisho. 3, kukabidhi bajeti ya uchaguzi kwa management ya shirikisho la filamu. 4, kuwasilisha taarifa ya uchaguzi kwa management ya shirikisho la filamu. Kwenye peji hii kuna chochote? Asante. Tunaenda kwa ukurasa ili tuende rahisi. Haya. Ukurasa unaofuata inaanza na Roman, inaanza na E, kuandaa, kuratibu na kusimamia kalenda ya uchaguzi kama ilivyofafanuliwa katika kifungu B1 na B6. F, kuthibitisha nafasi za wagombea mbalimbali kama inavyofafanuliwa kwenye kifungu B5. G, kupokea mapingamizi juu ya wagombea na kuyafanyia kazi ndani ya kalenda ya uchaguzi. Roman 1, kupokea fomu za mapingamizi. Roman 2, kupokea fomu maalum ya rufaa. H, kualika waangalizi wa uchaguzi mamlaka zinazosimamia filamu na sanaa. I, kushirikiana na msajili mwangalizi kusimamia uchaguzi wa shirikisho la filamu. Roman 1, kamati huru ya uchaguzi kushirikiana na mwangalizi msajili kwenye mabano ili kuhakikisha uchaguzi unakuwa huru, haki na wazi. Roman 2, kamati kuhakikisha taarifa zote za uchaguzi zinapatikana kwenye ofisi ya kamati ya uchaguzi na ofisi ya shirikisho la filamu. J, kuwasilisha taarifa za kila hatua za mchakato wa uchaguzi wa shirikisho la filamu Tanzania. K, kamati kuwa kwa kushirikiana na shirikisho kuandaa mkutano mkuu wa uchaguzi. Roman 1, kuandaa eneo la kufanyika uchaguzi. Roman 2, kualika wajumbe halali wa uchaguzi. Roman 3, kualika waangalizi wa uchaguzi na wadau wengine. L, kutoa na kusimamia itifaki ya uchaguzi. 1, usajili wa uhudhuriaji wa uchaguzi. 2, kuelekeza mpangilio wa ukaaji. 3, kuelekeza namna ya kupiga kura iwe ya wazi au ya siri. 4, kuhesabu kura na kutangaza matokeo ya uchaguzi. Tuko sawa hapo eh?
Sawa.
Naenda sehemu ya tatu. Waangalizi wakuu wa uchaguzi watatu. Waangalizi. Uchaguzi wa shirikisho utakuwa na waangalizi wa uchaguzi ili kuhakikisha uchaguzi huo unakuwa huru na haki.
A, bodi ya filamu akiwa msajili atakuwa na msimamizi mkuu wa uchaguzi wa Shirikisho la Filamu Tanzania. Roman 1, Shirikisho la Filamu Tanzania, kamati huru ya uchaguzi pamoja na mwangalizi mkuu wakiona inafaa wanaweza kualika mamlaka nyingine za sanaa nchini kuwa kwenye timu ya waangalizi wa uchaguzi. Roman 2, waangalizi wa uchaguzi wa kushirikiana na uongozi wa Shirikisho la Filamu wana jukumu la kusaidia kamati iweze kutekeleza majukumu yake katika kukidhi gharama za uchaguzi. B, wasimamizi watakuwa na majukumu na kazi zifuatazo: kupokea malalamiko ya waombaji wakiona kamati ya uchaguzi haikuwatendea haki na kuyawasilisha kwenye kamati ya rufaa. 2, kupokea mapendekezo ya kamati ya uchaguzi na kuyapitia. 3, kuhakikisha kamati ya uchaguzi inatimiza wajibu wake ipasavyo. 4, kujadili na kamati ya uchaguzi juu ya mapendekezo ya waombaji. Sehemu ya 4, nafasi ya uongozi zitakazoombwa. Nafasi katika uchaguzi mkuu wa shirikisho, nafasi zitakazogombewa ni nafasi mbili tu: A, rais; B, makamu wa rais. Kwenye kurasa hii maiki kwa babu pale.
Sauti yangu sinasikika lakini
Inshallah, inshallah. Inshallah.
nina swali kidogo kwenye
Ndio. Samahani, makamu.
uchaguzi mkuu wa shirikisho,
Ndio.
nafasi zitakazogombewa zitakuwa mbili, kwa maana kuna nafasi zilizokuwa zikigombewa zimetobolewa, yani zimetolewa, hazipo.
Ndio. Ndio.
Sasa pengine si kuna kikao kilifanyika, mimi sikuwepo, labda kuna sababu za msingi kwa nini hazipo hizo nafasi. Kama itawezekana, itawapendeza, ningeweza kujua, kwa sababu kulikuwa na nafasi zingine zilikuwa za kugombea kama za bodi na zinginezo. Hivyo kama itawapendeza, ningependa kujua kwa nini zimetolewa, na huenda kuna sababu za msingi, na kama kuna nafasi ya mimi kuchangia ama kuweka pendekezo, ningeomba hilo kama itawapendeza.
Asante babu. Ufafanuzi ni kuwa wakati bodi ya filamu tunashirikiana nao kuandaa katiba yetu ya 2023, ile katiba yetu ambayo ndio sheria mama ya shirikisho la filamu, ilifanya mabadiliko ya kimuundo wa shirikisho la filamu, na mkutano mkuu ulifanyika pale bodi ya filamu, ulipitisha ile katiba ya 2023. Kwenye katiba ile iliondoa nafasi ya management kutoka kuwa nafasi ya kuchaguliwa, ikaamuliwa kwamba kwa mujibu wa katiba sasa wenye viti wa vyama vyote 9 ndio wawe wanaunda management ya shirikisho, akiwemo rais, makamu wa rais na katibu mkuu kiongozi. Kwa hiyo hii kanuni haikuleta kitu kipya, imeleta kitu kutoka kwenye katiba ambayo tumeipitisha mwaka jana, mwaka juzi bodi ya filamu, mwaka jana mwanzoni bodi ya filamu. Kwa hiyo hii kanuni inafafanua vitu kutoka kwenye katiba. Kwa hiyo ni maneno ya kwenye katiba ambayo yameletwa kwenye kanuni. Kuna mkono kwa Dino hapo.
Mimi sichangii hapa, napenda tu kumkumbusha babu, huu mkutano mkuu uliofanyika pale tulikuwepo na wewe ulikuwepo, nakumbuka huu mkutano mkuu uliofanyika na ndio uliompitisha mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi, nakumbuka, na babu alikuwepo. Sasa leo kasahau, sijui kwa nini.
Mwenyekiti, katibu, ulivumilia kwa sababu ushanizoea, najua hata kushikia taratibu.
Naam. Haina shida, haina shida.
Unajua mimi nakumbuka mkutano huo tuliweka alama fulani fulani ambayo tulimchagua mwenyekiti wa uchaguzi Sangu, lakini siku ile hatukupitisha. Kuna mkutano mwingine niliusikia kijuujuu ulifuata ndio ukapitisha haya. Bwana Dino, naomba nikukumbushe, pamoja na uzee wangu, mimi bado na kumbukumbu kuliko wewe kijana.
Sawa.
Mlipitisha wengi wao mlikuwa wenye viti, mlikamwomba bwana wangu apite.
Labda
Tutakuja kukutana kwenye katiba.
haya. Sawa. Basi kama umenielewa, kwenye mkutano wa kikatiba kama kuna mabadiliko kule ndio tutafanya. Asante. Nahamia page inayofuata.
Maiki, naomba niendelee peji inayofuata, wajibu na haki za waombaji. Namba 5, kila mwombaji wa nafasi ya uongozi atakuwa na wajibu ufuatao. A, kujaza fomu ya maombi ya uongozi na kulipia kwa kiwango kitakachokuwa kimepangwa na management. B, maelezo yote atakayojaza kwenye fomu yawe ya kweli. Ikibainika kuwa amedanganya, atakosa sifa za kuwa mgombea kwa nafasi anayoiomba. C, kutoa taarifa za msingi atakazotakiwa kutoa katika kamati ya au waangalizi wa uchaguzi. D, kuheshimu na kutii maelezo ya kamati au msimamizi wa uchaguzi. E, kudhaminiwa na viongozi wa chama chake ngazi ya taifa. F, kuhakikisha maelezo anayojaza kwenye fomu ya maombi yana uwezo wa kuthibitika. Haki za waombaji. 6, kila mwombaji wa nafasi ya uongozi kwenye shirikisho atakuwa na haki ya kutoa malalamiko yake kwa msimamizi wa uchaguzi kama kuna dosari zimejitokeza. B, kusikiliza na kusikilizwa mawazo na maoni yake. C, kupatiwa risiti ya malipo atakayofanya. D, kuomba nafasi moja. E, kupatiwa nakala za kanuni kwa gharama itakayopangwa na management. Ukurasa huu, asante, uko sawa. Ukurasa unaofuata, sifa za waombaji, za muombaji, sehemu ya 7. Kila mwombaji wa nafasi ya uongozi anatakiwa awe na sifa za jumla zilizoorodheshwa hapa au zitakapotajwa kwenye katiba inayounda kanuni hizi. A, awe mwanachama hai wa chama mwanachama wa shirikisho si chini ya miezi 12. Awe mtu mwenye maadili mema, uzalendo na utaifa, umri usiopungua miaka 35, ajue kusoma na kuandika Kiingereza au Kiswahili kwa ufasaha. Awe na elimu ya kidato cha 4 au elimu inayofanana nayo na kuendelea. Awe raia wa Tanzania, awe hajawahi kutiwa hatiani kwa kosa la jinai, awe kwenye tasnia kwa kipindi kisichopungua miaka 3. Sehemu ya 6, fomu za kuomba nafasi ya uongozi. Kila mwanachama wa chama wanachama anayeomba nafasi yoyote ya uongozi wa shirikisho atatakiwa kwanza, Roman 1, kujaza fomu ya kuomba nafasi ya uongozi. 2, fomu zitapatikana katika ofisi ya shirikisho au sehemu itakayoelekezwa na kamati. A, baada ya kujaza fomu yake itabidi awasilishe kwa katibu wa kamati ya uchaguzi kwa kufuata ratiba itakayowekwa ya utekelezaji wa shughuli za uchaguzi wa shirikisho. B, haitakuwa lazima kwa mwombaji yoyote kuwasilisha fomu yake yeye mwenyewe binafsi. Anaweza kuiwasilisha kwa njia ya barua pepe au njia nyingine itakayoelekezwa na kamati ya uchaguzi. C, kila mgombea atakayechukua fomu ya kuomba uongozi wa shirikisho atachangia kiasi cha fedha kama ifuatavyo. Nafasi ya rais atachangia 150,000, nafasi ya makamu wa rais atachangia 100,000. Naendelea.
Endelea.
Sehemu ya 7, uchaguzi. Kutangaza wagombea. Namba 8. Baada ya zoezi la uteuzi, waombaji walioteuliwa watatangazwa na kamati. A, majina ya wagombea na nafasi zao yatabandikwa sehemu ya wazi na kutangazwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii ili wapiga kura waweze kuwafahamu wagombea. Kampeni. 9. Kutakuwa na kampeni baada ya kutangaza. A, kamati ya uchaguzi ya ngazi husika itapanga idadi ya siku za kampeni. B, mgombea hatoruhusiwa kutumia maneno ya kejeli na matusi katika kampeni. C, siku ya mkutano wa uchaguzi wagombea watapewa nafasi ya kujieleza kwa dakika zisizozidi 5 na zisizopungua 3. D, baada ya mgombea kujieleza, wapiga kura watapewa nafasi ya kumuuliza maswali yasiyozidi 3. 10. Upigaji kura. Kumalizika kampeni na kujieleza wagombea, kutakuwa na zoezi la upigaji kura. A, upigaji kura utafanyika baada ya uhakiki wa wapiga kura na wagombea husika nafasi husika kumaliza kujieleza. B, utaratibu wa kupiga kura utatangazwa kabla ya wagombea kujieleza. C, upigaji kura utakuwa ni kura za siri. D, karatasi za kupiga kura zitagawiwa kwa utaratibu ambao msimamizi ataona unafaa. E, kutakuwa na sanduku au kitu kama hicho kitakachokuwa sehemu ya wazi Kitakachowekwa kura zitakazokuwa zimepigwa kabla ya kwenda kuhesabiwa. F, kura zita